Aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC Wafula Wanyonyi Chebukati ameaga dunia baada ya kuugua kwa muda mrefu. Mwanahabari wetu Leonard Wamalwa na kina cha taarifa.
Familia ya marehemu Wafula Chebukati imethibitisha kuwa mwenyekiti huyo mstaafu alifariki usiku wa kuamkia leo akiwa anapokea matibabu katika hospitali ya Nairobi.
I'm the spokesman currently for the Wanyonyi family. As you are all aware, and the nation is obviously aware by now, last night we were unlucky to have lost the former chairman of IEBC, Wafula Wanyonyi Chebukati. He passed on in hospital here.
Kwenye hotuba fupi kwa wanahabari katika makafani ya Lee Funeral Home, familia ya marehemu kupitia msemaji wa familia Eric Nyongesa Wafula, marehemu Chebukati ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 63 amefariki baada ya kuugua kwa muda, japo ripoti ya kile kilisababisha kifo chake haijatolewa rasmi.
For the moment, all I wish to say is that he had been unwell and he was in hospital. He passed on just about 11 last night, and the family is yet to make a decision on whether they will do a post-mortem. Those are part of the communication I say we'll do tomorrow. So once the family has made a decision on whether they want to undertake a post-mortem, and once the family has also had time to talk to the doctors, then we'll be able to explain to the nation what may have caused his death. But at the moment, we have not had that meeting with the doctors, and the post-mortem, we have not also made a decision on whether to carry out a post-mortem. So I guess that part of the communication that we'll be giving out will be the cause of death and all that. But for the moment, please don't speculate.
Kwa sasa familia hiyo imewataka Wakenya kuipa muda wa kibinafsi kumwomboleza mpendwa wao na kujiepusha na uvumi kuhusu kifo cha marehemu Chebukati.
All that the family is requesting currently is that we are all saddened with the loss, and as the family comes to terms with the loss, we are all asking everybody, including the press, the media, everybody running the social forums, please kindly allow the family some privacy during this very difficult moment. We'll be able to issue a formal communication hopefully by tomorrow after the family has had a meeting. The father came from Kitale last night. He's also here. We want to allow him to rest. The family will be having a meeting in the evening, and after the evening meeting in the evening tomorrow, hopefully in the morning, we should be able to send out some communication. But for the moment, we'll hit a situation where the speculation. He was unwell and he rested yesterday.
Marehemu Wafula Chebukati atakumbukwa kwa uongozi wake katika tume ya IEBC, hasa wakati wa uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka 2022 aliposimama kidete na kumtangaza Rais William Ruto kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais, uchaguzi uliokuwa na ushindani mkali kati yake na aliyekuwa mgombea wa mrengo wa Azimio Bwana Raila Odinga.
We have staff who have been arbitrarily arrested for no reasons. We don't know where they are. But we have a constitutional duty to perform despite intimidation, harassment. I took an oath of office to serve this country. I invite the president-elect to come forward and receive his certificate.
Huku mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC nchini Wafula Chebukati ukiendelea kulala hapa katika chumba hiki cha kuhifadhi maiti cha Lee Funeral Home, sasa Wakenya watasubiri kwa muda kuweza kupata mwelekeo kutoka kwa familia na viongozi wahusika kuhusu mikakati na mipango ya mazishi yake. Nikiripotia West TV kutoka chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee Funeral Home katika jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.